Now, welcome back to Chatspot. I know you've seen this face in the morning, but today, welcome to Romi TV Africa. This is Gossip Hub, and today I have with me Regina Mwangi. Today I have my half Indian here.
Yeah, I am Eriko, and today we are the two hosts who are always mostly guests, but today we run the show.
Introduce yourself. Yeah, today we own the show. We embrace it.
Mm-hmm. Yeah.
Leo ni yetu.
Mm.
The owners will be back some other time, but for now, enjoy the time with us.
Mm-hmm. Mm. Na venye umesikia, I'm half Indian.
Namaste. Now, we start with our first story, ya Sanaipei Tande.
Mm-hmm. Mm-hmm.
You guys know her. Now, she was saying, my man can fantasize about other women. Ooh. Okay, now she went ahead and said she doesn't have a problem with her man drooling on another woman, provided he doesn't act. Now, in that regard, if you're a man and happen to be in Tande's love life, she will never be offended if she busts you giving another woman a flirtatious look. Be careful, she cautions. That's an everyday thing. It's normal for men to do that. You have to understand that there is nothing wrong with looking, but if you act on it, there's going to be war, she won. So how far can you go with this? I'll not stop you from looking. Look as much as you want. Knock yourself out. Fantasize with that you see if you have to. Do what you want, but don't act on it. I mean, even women check out on men. We have feelings too, she explains.
Mm.
Where? So do you agree with her?
Yes, I like her.
Eish. Did you have even to start that way? Okay.
By the way, she's right. Juu, there's a difference between admiring and wanting.
Yeah, true.
Okay, I can, yes, yes.
And lasting. I think one thing is lasting.
I can admire your clothes and say you look nice.
Yeah.
You look nice, I like it. I like the way it looks on you, but I can never want to wear it.
Okay.
You see? So I think Sanaipei Tande, at least she's using some common sense because this is hii ni kitu ya kawaida kwa wanaume. Hii ni kitu ya kawaida kwa wanaume. If they see something good, they'll have to look back. They'll have to backtrack.
So.
So kutry kumlazimisha aache, hata ndio utamfanya endelee more. So you just like Sanaipei Tande, accept too, but if he acts on it, hapo ndio kunafaa kuwa na shida, but hakuna shida akiadmire.
So hata wewe pia uko okay na demu wako akiadmire other men. You're okay with that?
Haina shida. Bora kwa mwanaume ana admire nini?
As they act on it.
Kama nywele, mwili,
Eish, we admire a lot of things.
kama
We admire the way a man speaks, his chest, the way he's well masculine.
imagine hapa bado hajakuongelesha. Hajakuongelesha bado umjui. Ni kama venye mimi naweza ona.
Okay, in terms of physicality, maybe ako na height poa, maybe ako well built kimwili, maybe anajua kuvaa, maybe he's cute in a way, you like his hair, you like his beards.
Ah, sawa, hiyo haina shida pia.
Oh.
Bora you don't act on it.
So ni vizuri tu ukiadmire.
Na bora usiniambie, admire peke yako huko.
Okay. Pia usiniambie basi.
Eh?
Pia usiniambie.
Saa mimi sitakwambia, but nitaangalia tu nyuma na utaona tu nikiangalia nyuma.
It's okay. So it's okay.
Mi naona it's okay. It's okay to admire, but yeah, don't lust.
Don't act on it. Yeah, true. Heshimuni your partners. Now we go to another story. Kenyan comedian Eric Omondi took to social media to mourn the death of his unborn child after his girlfriend Lane suffered a miscarriage on November 7th, 2022. He uploaded a video onto Instagram showing him and Lane in hospital where she was writhing on the floor in pain, going through the motions that accompany miscarriages. Wow, that's a bad story. Last night was one of the longest nights in my life. We fought over 5 hours to save our little angel, but God had other plans. We never met you, but we sure felt you and will forever love you. With respect to all the women, no man on earth has that kind of strength. Lane, stay strong. It is well, mourned Eric as he added Jamaican musician Shaggy's Strength of a Woman hit as the background song to the video.
Oh, I really feel for him.
Okay.
I feel for him. It's never easy. It's never easy for any parent to lose a child.
Yeah. And actually, this was an unborn child, so wale miscarry.
Even when, yeah, this, yeah.
That's a loss, man.
And I think it's even much more painful because we never had the opportunity to meet this.
To see, true, true, true.
Yeah. We never had the opportunity to meet this girl.
Yeah.
So I feel for him and his girlfriend Lynn, of course.
Yeah.
And although I don't like Eric Omondi so much, he likes clouting so much.
Yeah.
But there's sometimes you have to sympathize with someone because something like this can happen to you.
True.
So Eric Omondi, take heart, take heart na utulie tu kiasi. Mourn the death of your child and things will get better.
Yeah.
Na wacha kuclout sana maze. But take heart, bro.
Ni kweli.
Iza.
Yeah, take heart. Tiza, we, sawa. Okay, now we go to some other interesting story, but hii it's a bit of politics. Politics. Leo tuko gossip hub bado. Bado tuna gossip hadi politics. So changing constitution will make Ruto a one-term president, says Miguna Miguna. Now, Miguna Miguna has laughed off a proposal to change the law so as to allow Kenya's President William Ruto to extend his term office for up to 2 decades. In a tweet, the outspoken Miguna suggests an attempt to extend President Ruto's tenure could actually make him a one-term president. Una agree na hii?
Well, I had this news some time back. It was trending when a motion was introduced to the parliament to extend the president's term.
Yeah.
Yani watu ile one term ile ya 10 years. Kukuwe hakuna limit, but kukuwe tu kuna age limit ya 75 years.
Yeah. Ni ukweli.
Wa Ruto maze.
Hiyo unaona ikiwa aje?
Mi sioni ikiwa poa No, umeanza kuwa Museveni sasa.
Was this the president we chose? Ashaanza kugeuka, si ndio? They started becoming someone weird, someone we don't even really understand.
Mi nilikuwa naona at least hii Kenya tumeanza kusonga mbele sasa.
Ni ukweli.
At least nilikuwa nimeona tumetoka kwa dynasty za kina Uhuru na Raila, sasa tuko ana new face.
Yeah. Yeah. Yeah.
Anafaa kuwa anatupeleka mbele, si kuturudisha nyuma tena.
Ni ukweli. And I think him changing the constitution, anataka term yake ikuwe the longest. And Museveni being his close ally, he's like a big bro to Mr. Ruto. So I think ni alimpea hiyo advice.
Anamchocha chocha tu hapo tu nyuma ya masikio. Ajui Kenya ni different sana from Uganda.
So it's not a surprise if Kenya becomes a dictatorial country where we will be under tough dictatorship.
Kenyans, yeah, but one thing, mi kitu moja naaminia na Wakenya, Kenyans are active, wanajua kujitetea.
Yeah. And they always make decisions wisely.
Wanajua kujitetea.
So hata huyu msee akichange constitution,
So hata akichange constitution, hata hiyo next term, next election anaweza kosa kupata kabisa.
so people can get tired of him.
Watu wanaweza choka na yeye kabisa. Kenyans huchoka na mtu haraka na wanakutupa huko.
Na ni ukweli. Yeah, and they forget you.
Kwanza mimi kenye kinishangaza ni hata hajamaliza 2 months kwa office, bado kuna vitu essential sana bado hajafanya.
Aki. Aki.
Unga bado iko juu, mafuta bado iko juu, yani cost of life iko juu, na kitu yenye huyu msee anafikiria ni ku extend president term limit maze.
Yeah. Surely. He just thinks of himself. Hiyo si fiti.
Tulimchoose kama hustler bana, si mtu wa kukaa kwa power hivyo.
Yeah. Aki.
Ache kuchocho chocho na brother yake Museveni mazee.
True, true, true.
Ruto, acha hizo.
Iza. Okay, Rihanna dumps ASAP Rocky. Okay.
Ala
Rihanna is reported to have dumped his boyfriend ASAP Rocky, and as always, Kenyans on Twitter have had their say on the celebrity breakup. Reports of the breakup came 2 months after the two announced they were expecting their first child. It is alleged that the Umbrella hitmaker dumped ASAP Rocky, an American rapper whose real name is Rakim Athelaston. Mayers cheated on the beauty entrepreneur with a shoe designer, Amina Muaddi.
wa
Okay, this is tough.
At least haku nini? At least hakushuka bei, at least ali.
Surely. But sasa, this is how people were on the comment section. Now, ASAP Rocky probably wasn't happy in the relationship, or maybe Rihanna can't keep a man.
Oh.
Two, me after hearing Rihanna and ASAP Rocky split. ASAP Rocky cheated on Rihanna, women are about to hate men 10 times more than ever. ASAP Rocky and Rihanna broke up now, it's my turn with her for real. Okay, utampata kweli. I don't believe ASAP Rocky cheated on Rihanna. I refuse to believe he's that dumb.
But
Wewe unafikiriaje? Like sasa kama msee anaweza cheat on Rihanna, such a diva.
imagine.
Hey, nani hawezi kuwa cheated on?
And
The streets are polluted, man. Eh? Kai.
na unacheat na shughuli za.
Surely.
You leave a queen, a real diva, man. Unaendea shoe designer.
Unaenda kwa fundi wa kiatu.
Hey, yeah, some kind of disrespect, manze. We?
Unaacha Rihanna unaendea fundi wa kiatu.
Yaani hata Rihanna kumbe anaweza kuwa cheated on.
Imagine.
Hey, hii life man.
Rihanna na hiyo rembo yake, hiyo pesa yote yake mazee.
Hiyo fame yote.
Hadi akampatia mtoto lakini wapi?
Kai.
Lakini Rihanna take heart mazee.
Lakini pia nimeona like hapa kuna vile like nani Rocky was anajitetea, was saying that Rihanna had kept him for a friend zone for more than 10 years.
Friend zone.
Yeah, like alikuwa amemfriend zone for like 10 years before aanze kudate.
Kwani hawakuwa pamoja? Si walikuwa pamoja? Oh, before wakuwe pamoja. Aha.
So like on revenge terms, ASAP aliongoja mpe ball ndio sasa aende kwa the love of his life. Huyo shoe designer.
What?
So that's the case, hiyo ndio nimeona hapo.
What? Hiyo ni savage mazee. Hiyo ni savage.
But mbona pia uweke mtu friend zone for 10 years ndio uamue kama utamdate? Hiyo si madharau.
Na wewe kwani mbona ukubali kukua friend zone for 10 years? Si kama hakutaki si you move on.
But he's big on revenge.
Utafuta.
Sasa unaona amekama amemdunga ball pap.
Alafu akamwacha sasa hiyo nini? Lakini hawasikuwe hivyo.
So nani alidampiwa hapa? Juu Rihanna ndiye ali break up na yeye after sasa kupata ame cheat on na huyu shoe designer.
So si obviously Rihanna ndio alimdump sasa juu hiyo ni nini ya ASAP Rocky anafanya. But it's not good. Hata kama alikuweka friend zone for 10 years. Bora at the end alikukubali na ni wewe ndio ulingoja hiyo 10 years after kuwekwa friend zone na kumpatia bola alafu kumwacha hivyo mazee kumcheat na fundi wa kiatu bana.
Yeah. Aki si fiti.
Si fiti.
Si fundi wa kiatu, ni shoe designer, ana design viatu. Jeez. Si fundi wa kiatu. Mbona uko savage?
Lakini mtu kaa Rihanna hafai kuchitiwa.
Lakini pia to my girls out there, man. Kai, usijione sukari. He, usikuwe na kiburi, man. If Rihanna can be cheated on, who are you?
Hata
Who are you?
Rihanna anachitiwa.
Hata hujafika kote ya pesa yenye ako nayo, her fame, na uko hapo unajisikia sukari ati my man, my man. These men are for the streets, man.
Na alichitiwa na fundi wa kiatu.
Kwa tu na wako and pray to God that he is yours and yours alone. Because you'll never be guaranteed mtu ni wako. We, hii Kenya na hii world yetu, it's so polluted.
Rihanna njoo amechitiwa na fundi wa kiatu. Wewe kwa take heart man.
Iza.
Wow, lakini sawa. Sikuiona Rihanna anaweza chitiwa on.
Nani hawezi chitiwa on? Eh?
But wow.
Alafu Drake was there going and confirming kama ni ukweli wame break up. So he still want the bestie bestie back.
Bestie bestie. Ati bestie bestie.
Okay. Now, Diana Marua slams fan who suggested Bahati could star another kid with ex-girlfriend. Eish.
Ati what?
Sasa rapper Diana Marua has slammed, siku hizi anaitwa rapper. Izeni.
Juu ya nyimbo moja.
Izeni.
Nyimbo moja
Surely. Tulieni Kenya, ati rapper.
ati rapa.
Rapper Diana Marua.
Juu ile line moja sijui ati ya gas kufunika nini.
Mtoto wa Bahati.
Wow, Diana.
Okay. Has slammed a fan who suggested her husband Kevin Kioko. Kumbe Bahati anaitwa Kevin Kioko, ako na jina mbaya.
Hai.
Alias Bahati could star another child with his baby mama Yvette Obura. Now, it started when Marua shared a video of Instagram showing her daughter Heaven to let go of Mrs. Obura, saying, Mweni is her sister and I am her baby mom, her baby. Obura and Bahati, a popular musician and aspiring politician, also have a kid from previous relationship. Now, a shocked Marua posted saying, just like that, at heaven Bahati has found another mommy. In response, the fan said, Diana, I repeat, you regret it. Just a matter of time, her second born will be Bahati kid once again. Marua answered her saying, kila mtu afagie kwake. Clean your home. Watoto ni baraka ama children are blessings. Huyu fan alisema kitu realistic kama alikuwa, mi naona ni real.
Aya, Heaven Bahati ni mtoto wa Bahati na ex wake.
Mtoto wa Bahati na ex anaitwa Muini.
Oh.
But sasa kitu ilifanya huyu fan aseme hivi ni Heaven alionekana aki like ameshikilia nani huyu baby mama wa Bahati alikuwa ameenda kuona mtoto, so like alikuwa amemshikilia hataki kumwacha.
Oh.
So that is now where the fan was saying kidogo kidogo tu utaona Bahati pia ako na mtoto mwingine na huyu baby mama, of which it's possible.
Wow. You never know. You never know men, by the way. Men saa ingine mafilo tushika tu hivi unashtukia pa tushafanya kitu tuna regret. So and I think pia Bahati kukua yani close na past relationship yake pia ni risky. Kukua close hivyo na baby mama wake wa kitambo ni risky sana.
But si ni juu ya mtoi hapo, unaona kama ni juu ya mtoi ama
Ni juu Inaweza kuwa ni juu ya mtoi, but sasa naonanga wakiwa close sana. Na Marua anasemanga ananga shida nayo, but I think kidogo tu lazima tu kila mwanamke ako jealous kiasi, but mi sioni Bahati akifanya fiti kukua close na huyo bibi mama wake wa kitambo. Juu kama mshaachana, mnafaa kumwachana.
Mnafaa mwachane for good.
Kama ni co-parenting, mnajenga schedule, mnajua venye mtalea mtoto. But sasa hii mambo ingine ya kukua close close hivi, ati unakuja kunitembelea ukidai, naenda kutembelea nikidai.
Na si maybe anapeleka mtoto aone babake.
Uko sure? Saa ingine naonanga akienda peke yake.
Aya. Okay. But anyway,
Wanaume hushikwa na vitu.
na Diana huwa anaihandle aje? Like anaona bado still Bahati, there is a way they are still close with the ex.
Sasa ndio nakwambia Diana yeye hujifanya ni kama kila kitu iko okay. But deep down yeye anajua pia, yeye anajua haiko sawa.
Anaumia.
Yeye mwenyewe anajua iko sawa.
Okay.
Hakuna mtu anaweza kuwa sawa. Unaweza kuwa sawa na girlfriend yako akiwa close na ex wake?
Mi siwezi kuwa sawa.
Haiwezi kuwa. Huwezi kuwa sawa obviously.
Okay.
But obviously si ni wacha tungojee drama.
Okay, sasa hapa leo tunasoma kuhusu butt implants.
But yani haga.
Eh, bam bam. Sasa Vera Sidika came ahead and explained a buttock lift alone won't add volume to the buttocks. But sometimes a buttock lift is combined with augmentation, and augmentation alters the shape or size of the buttocks with implants or fat taken from other parts of the body, the website stated. The downsides to this surgery include clear fluid buildup beneath the skin, which can cause tons of pain and discomfort. This fluid may need to be removed after surgery using a needle and syringe. In addition, one can suffer changes in skin sensation occasioned by repositioning of tissues during surgery. Well, msikie hizo side effects. Poor wound healing along the incision lines and scarring are also among the risks one would face after undergoing the surgery. So you go for a butt surgery at your own risk. Mmesikia?
Ngoja, huyu ni Vera Sidika anatuambia hivi. Si Vera Sidika ndio juzi juzi alikuwa anatuambia ati nini zake zimetolewa.
Hizo like amereduce assets zake.
But implants.
Sasa hiyo ilikuwa clout, but sasa ali explain the side effects
Oh, ali explain side effects.
za hii butt surgery.
Oh, yeye hakupatwa na side effects.
Si obvious mtu akiexplain hivyo she's talking out of experience. So si ni kitu ameundergo ama?
Oh, but hazikutoka. Yaani bado ziko.
Mi sijui hata.
Juu before nini venye alisemanga butt implants zake zimetoka, ilikuwa before release ile ngoma yake. Na kwa ngoma yake zilikuwa bado, alikuwa tu anakaa fiti.
But sasa wewe unaweza advise mademu wa
Ah, hapana. Don't do that, maze.
Be proud of how you are.
Yeah, be proud on your natural way, maze.
Kama uko skinny, kama uko skinny kuna mtu atakupenda ukiwa skinny. If you're fat and thick, there's still someone who will love you that way.
By the way,
So,
By the way, ukifanya hii kitu juu ya attention, hata juu ya attention itakupotea kabisa juu kuna watu wanakupenda tu venye uko na ukichange hao wasee watakimbia sana.
yeah, man. Yeah, because you are not who you are. Be you and be real.
Yeah, be you, maze. Pia wanaume siku hizi nimeanza kusikia ati wana implantiwa abs.
Na ndevu. Unaona hizi ndevu za akina the likes of Shaffie Weru, Rick Ross, hizi mandevu mingi mingi.
DJ Khaled.
Like siku hizi kuna implants, unaenda tu unaekwa.
Yeah, be who you are, maze. Mi hata hiyo ya nini ya abs ndio nilishtuka juu wanatoa part of your abdomen na wanaireplace na fat ya body, yani part ingine ya body wanaweza itoa kwa mapaja ama haga ndio wanaiweka hapo na wanaifix kama abs.
Kai.
Na ilikuwa inakaa painful, mazee. Mi siwezi advise mtu afanye hivyo.
Au usifanye hivyo.
Kama unataka abs, enda gym bana.
We.
Enda gym, hakuna mambo ya kuharakisha. But anyway,
Na siku hizi wanaume wanajipaka hadi nini, kuna vitu pia zinawekwa lips zinakuwa pink. Surely. For what now?
Be you, maze. Msifuate hawa watu. Lakini westernization, mazee, imetupeleka vibaya.
Ay man, this modernity is going to kill us all. Eh?
Everyone wants to look like their favorite superstar. Unajua watu hupitia vitu sana. Watu wako na pesa ya kurekebisha makosa yenye wamefanya.
Yeah.
So they do it for fun. Wewe unaifanya a life changing event, yeye anaifanya for fun. So that's the difference. So be you.
Yeah, be human. Eh?
Okay, now interesting facts emerge about Bob Collimore's two wills written before his death. Bro, uko na will?
We?
Before tuendelee.
Sasa will niandike nini?
Now, a legal dispute pitting the widow of former Safaricom CEO Bob Collymore against his two children over the control of his multi-million shilling estate has been settled out of court. And I understand that he has two wills. One is in Kenya, the other one is outside the country. And the one that is in Kenya was saying these things are only for Mrs. Wambui.
Mrs. Wambui now is the recent wife.
This younger wife. Sasa hakuna pali ule Claire Bishop wa former mwenye sasa hawa watoto wawili pali ameandikwa.
Ametajwa.
What do you think about this?
Na hiyo ingine ya nje inasema.
Hiyo ya nje sasa haijafanywa public. No one knows what the will of outside country is saying. But this one for Kenya, it is saying that Mrs. Wambui is the beneficiary of his stuff.
Okay. Wow. Wow. What I can say is that of course Bob Collymore investment zake si alikuwa amefanya huku Kenya. So which means the will that is written yenye iko ndani ya country is the one which has more, yani which has more value, si ndio?
Yeah.
Na akaachia bibi yake recent, huu mdogo. Wa? Women and money. Na sa ule bibi yake mwingine Bishop na watoto wake wawili hawakuachiwa kitu kwa hii will huku.
I think kuna pahali ameachiwa, but now the wife was claiming, this former wife, this current wife was claiming that vitu ni zake. But sasa wakakuja in agreement, they understood the will, ndio sasa wakadrop hizo macases.
Oh, so ame drop cases.
Yeah, wamedrop sahi.
So which means the will yenye iliandikwa outside the country was convincing to the bishop.
So I think ni ya ule mama na watoto wake, because I don't think this current wife had a child. Because they're only mentioning the two children who are for Claire Bishop.
Yeah, hakuwa na watoto. Oh, former. Oh.
Yeah.
Ah, yeah. So which means Collymore bado alikuwa na investments nje ya country.
Hey, that man was rich.
But that man was rich.
Hey, he was rich.
Alikuwa analipwa 20M per month by Safaricom, by the way. Na hiyo ni basic salary peke yake.
Imagine.
Huja count allowances na benefits zingine.
Imagine.
So that man was rich.
Kai, tafuteni pesa pia nyi mwandike will. We? Look for money.
Sasa hiyo ukiambiwa andike will utaandika nini? Utaandika bedsitter yako na M-Pesa balance yako ya 50 bob.
Surely. Sikuwa savage hivyo sana, we.
Utafute pesa.
Okay, now why Zuchu's mom, Khadija Kopa, is charging 300 shillings for Mombasa show. Singer Khadija Kopa, who is popular songbird Zuchu's mother and well-known artist, has left many of her fans in shock as she charges as a low amount that is less than her worth as an artist for shows. In reference to her recent show in Bamburi, where she advertised that she was charging an amount of 300 shillings for the show, Kopa has raised eyebrows all over social media, with many people speculating the reason behind her choice of price, considering her big reputation in the music industry. Word has it that the singer could be charging low prices to her shows as she plans to exit from her long-serving years in the music industry. In an interview last year, the singer disclosed that she is soon set to retire and leave her legacy to her children to carry on.
Ah, sikujua.
Sasa show yake na nashuku sasa analipisha 300.
Sikujua Zuchu mamake alikuwa anaimba.
She's a singer. So like mother, like daughter, like mother, like mother, like daughter. Ama iko aje hapo?
Lakini sasa mbona analipisha 300 for a show kama anajulikana hivyo? Ama pesa zimekuwa mingi hadi ashatosheka na pesa, hataki zingine mingi.
Okay.
Juu kama mtoto wake ameoa the richest musician in East Africa.
Imagine. Nani? Diamond.
Sisi sikuoa nani ni girlfriend wake kitu wana date.
Washaoana? Wana date. Hey, Diamond anaweza oa mtu kweli?
Oh wow.
I long for that day.
Oh wow.
Hata akioana sidhani italast.
Kiona divorce ni 3 months later, man.
Hey man, oof. Okay. Grand return. Zari Hassan to host a special edition of our annual all-white party in Kampala.
Wow. Sorry, I like this woman.
So, in announcement posted on all her social media platforms on November 8th, 2022, the 42-year-old mother of five revealed she would be hosting a special edition of the party, whereby she will invite her fellow castmates from the Netflix reality show Young African and Famous, where she also stars.
Okay.
So, wafikiri aje kuhusu haya maneno?
Well,
She's 42, I'm surprised. And she's a mother of five, man.
mazena
Na vile ameiva.
ameiva maze.
Ako fine.
She is one of my best celebrities, by the way.
Okay.
Imagine kulea watoto 5 ukiwa peke yako, hata kama uko na pesa mingi aje, lazima itakuwa challenge.
She's a single mom. Hajaiolewa?
Hajaolewa bado.
Surely. Mbona asiolewe?
Lakini ako na ka boyfriend kengine kadogo hapa.
Kadogo, like
Yaani ni mdogo wake.
oh, ako younger than her.
Yeah.
Okay.
Nilionyesha na colleague mwingine hapo wangu la jana wakiwa ndani ya Ferrari. Anakaa mcute by the way. Anakaa poa pamoja. Wacha enjoy life, acha enjoy life. Huyu Zari ako na do by the way. Zari ako na do, acha enjoy life, ako na watoto watano na ako na mabusiness. Acha enjoy life. Lakini 42 wa ni mzee.
Ni mzee.
Wa si menopause ishafika.
Ni mzee, but amejimaintain fiti.
It's okay.
Now, Alikiba, why East African music is yet to receive global recognition? Tanzanian singer Alikiba has waded into the emotive topic of why East African music is still not receiving global recognition like music from Nigeria and South Africa. Speaking during a media interview, Alikiba faulted Kenya and Tanzania artists for not supporting each other in the industry. According to the Aje hitmaker, Nigerians love and support each other, and that is why their music is popular. In general, I'll speak about what is so obvious. In order to sell music, you need crowd. Nigerians are very proud of their country and their music. That is why their music has been spreading. They got their connections way back and they are more united than us. They support each other so much. I'll take time for us to get there, he said. It will take time for us to get there. Nigerian songs are very popular in the African continent. Their success in the entertainment industry perhaps is the reason why here in Kenya, comedian Eric Omondi has been fighting for more Kenyan music to be played by the mainstream media houses to help Kenya artists catch up with their counterparts. Our musicians have become more curtain raisers for international acts. We have become clowns in our land. Every weekend there is a group of 3 or 4 foreign artists in Nairobi, the comedian said last year. Of which ni ukweli. Kenya is so behind.
Sana by the way. Sana.
Hata nisiseme East African, Kenya in particular. Kwanza content ya music lazima kwanza ihit. You know, for music you need a crowd.
Yeah. Na by then hata Tanzanians wametupita hata na mbali sana.
Ni ukweli?
So hata I think Alikiba hata hafai kuwa anasema East Africa, anafaa kuwa anasema Kenya.
Yeah.
Juu Diamond anaweza kuwa na concert na at the same time Khaligraph Jones ako na concert. But watu wengi Nairobi wataenda concert ya Diamond.
Ni ukweli.
Imagine, na waache Khaligraph Jones hivyo.
First, you're not supporting each other as artists. Unaona mabeef zinakwanga na artist wa Kenya.
Na alafu kitu ingine, njo Kenya na release song lazima atafute clout.
Surely. Aki. This clout thing has become a norm.
Yani ni kama hakuna venye unaweza attract market kama huja cause drama huku Kenya. Na hiyo si kitu inabamba. Unafaa kuwa una attract market juu ya content yako.
Ni ukweli.
Juu unaaminia content yako na content yako ni kali.
True, true, true. Eish.
Na pia content yako ndio ikuwe kali, lazima ukuwe na supporters. So I urge Kenyans mazee to support hawa watu.
Yeah. The content pia ya music, maybe in terms of gengeton.
Well, sasa hiyo ndio kitu ingine about Kenya sasa.
Surely, hiyo ni music kwanza, tuanzie tu hapo.
Kenyan yani Kenyan yani music waves huwa zinakuja zina last for 1 2 3 years zinaisha. Music wave tu inakuja 1 2 3 years inaisha. Yani hakuna kitu ina last. Unaona kama Nigerian yani hiyo style, yeah, hiyo Afrobeat yao yani imekaa sana.
Afrobeat. Yeah. Yeah. That is their culture.
Since the time for
It's their identity.
kina P Square huko nyuma nyuma.
Yeah.
Yani hivyo tu ndio, hiyo ndio identity yao. Yani hivyo tu ndio amekuwa hadi saa hii. But Kenyans bado hatuja decide ni nini tunataka bado.
Yeah. Surely. Una come up na another version, another genre of music, gengeton.
Naona kama hata kama Tanzania wameanza juzi juzi hii bongo yao, at least inashika. Wamekaa nayo sana.
Inashika.
Imeshika na wako mbali sana.
Yeah.
So Kenyans mazee, tujitahidi tufike hizo levels bana.
And Kenya is good in English. Mbona msimeka, unajua pia language ina matter.
Na nini pia, na Kenyans pia ni creative.
Ndio iende, I think you should use English. Sasa gengeton wa US wataelewa aje?
But hata issue si language, issue ni the style of music.
Na pia support from each other.
Yani unafaa kuwa na ile style ya music, yani unique style of music.
Okay. Yeah. Yenye like itakudefine.
But yenye itakudefine eh.
This is you.
Naona kama design ya Sauti Sol, venye Sauti Sol amefanya. Sauti Sol ndio naweza sema they are the most advanced Kenyan Kenyan artist hii Kenya juu.
Artist. Na to assume sahi Sauti Sol haiko, who will be the next Sauti Sol?
Hata kama Sauti Sol angekuwa.
Because they are the only people who make us at least tukue like we are good in music.
Yeah.
Hao ndio tu wanatupea hiyo ranking.
Na hata ukiangalia hiyo style yao, hiyo style yao ni ingine unique na ni different.
Yeah. Yeah.
It's African, Afrobeat zao ziko Afrofusion yao, yani iko fiti vizuri, wanajua kuchanganya English, Kiswahili na local languages.
True. Yeah.
I think that watu wanafaa kuwa wana emulate Sauti Sol for now, wajue venye music yao itakuwa.
Ni ukweli.
And we really need to step up, maze.
Yeah, it's true. Okay, that has been Gossip Hub for today. Asante kwa kuwa nasi. I've been your host Regina Mwangi.
And that was yours, Enrico.
Half Indian. You have forgotten that. So make sure you follow us at all our social media platforms at Romi TV Africa. See you tomorrow, same time, same place, but different hosts. Yeah.
Peace out.